Ni wakati mwingine tena kukujuza habari za michezo ambazo zina make headline sana. Kubwa zaidi ni sakata la Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga. Imekuwa ni issue ambayo imekuwa wengi hawaelewi mwisho wake ni lini kwa sakata hili vile ambavyo linaendelea. Pande zote mbili zilifanikiwa, kwa maana mwanasheria wa Yanga Simon Patrick akiwa ameambatana na CEO wa Yanga Andrew Mtine, lakini Feisal aliambatana na Jasmine Razak na mwanasheria Fatma Karume maarufu kama Shangazi. Mwanasheria wa Yanga muda mchache baada ya kutoka katika ukumbi wa mikutano wa TFF aliongea kuwa sakata hilo limeisha. Ni kutokuelewa sheria tu, lakini hili swala lilimalizika hapo mwanzoni. Walifungua kesi kwa mara ya pili, wakaomba marejeo, kilichofanyika ni kile kile tu. Basi sisi tunasubiri watoe majibu, ila kwa Tanzania hii kesi imeshafungwa, labda waende CAS. Hayo ni maneno ambayo aliongea mwanasheria wa Yanga kwamba kwa hapa Tanzania limefungwa, labda waende kasi. Yani kwa Tanzania Yanga kama tayari wameshaibuka na ushindi wa sakata hilo. Kwa hiyo cha kufanyika ya kwamba ili mradi haki nyingine itolewe, Feisal Salum pamoja na wanasheria wake waende kasi kwenye mahakama ya juu zaidi ya kimichezo. Upande wa mwanasheria wa Feisal Salum Fatma Karume alisema ya kwamba, ambaye ni mwanasheria wa Feisal Salum alisema leo walipewa dakika 10 tu pekee za kuzungumza katika shauri hilo katika ofisi za soka TFF jijini Dar es Salaam, na kusema kitendo hicho kimefanya washindwe kuongea hoja za msingi kwenye dakika hizo chache. Huwezi ukanipa dakika 10 kufafanua maandishi ambayo mmoja kaandika kurasa 6 na mwingine kaandika kurasa 7. Wamesema watatoa maamuzi yao, tunasubiri hayo maamuzi yao. Fatma Karume, mwanasheria wa Feisal Salum Feitoto, yeye kwa upande wake aliongea hivyo. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata za ndani kabisa kwenye kesi hii, japokuwa wengi wanaona ya kwamba Yanga ana nafasi kubwa ya kuibuka kidedea kwenye sakata hilo, hasa kwenye taarifa za ndani ambazo nimezipata, TFF huenda wakampa ushindi Feisal Salum, huenda wakampa ushindi Feisal Salum kwenye sakata hili, lakini sio kumpa kwa sababu ya vipi, watampa ushindi kwa sababu akatafute maisha mengine. Inaelezwa ya kwamba pande zote yani pande ya TFF na pande wa Yanga wamekubaliana wamwachie kijana kwa uhuru akatafute sehemu nyingine pale ambapo anaweza kufanya shughuli zake za kisoka. Hii imeelezwa ya kwamba wamefikiana hapo, na sio kwamba labda Feisal yuko sahihi kisheria, hayuko sahihi. Yanga alikuwa anashinda kabisa, lakini Yanga ule utu umewafanya ya kwamba waruhusu kuwakubali kwamba kijana aende, ili mradi kipaji chake kisije kikapotea. Hizi ni habari ambazo nimeona nije zinazo kwa sababu zina make headlines sana, lakini kubwa zaidi ni hichi cha Feisal Salum kuachiwa huru na kuendeleza shughuli zake za kisoka kwenye sehemu nyingine ambapo yeye mwenyewe atapachagua, na Yanga wanataka wakae mezani ili mradi na wao waweze kufaidika na chochote, wapate chochote katika huko sehemu nyingine ambapo Feisal Salum ataenda kuanza maisha mapya ya soka. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwenye sakata hilo ambalo linaendelea na hicho kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.